Ya wakazi kuhusiana na pendekezo la Rais Uhuru Kenyatta la kupunguza ushuru kwa bidhaa za mafuta kwa 8% kutoka 16% iliyokuwa imependekezwa. Wengine wanasema bado hiyo asilimia ni kubwa mno, na basi kwa sababu wengi wao maisha yao ni duni, huenda bado wakagharamikia bidhaa zikawa ziko katika hali ya juu, kwa sababu tunafahamu kwamba iwapo bidhaa za mafuta zitapandishwa juu ama bei yake itakuwa imepanda, basi huenda pia zile bidhaa za vyakula zikapanda bei. Nataka tu nizungumze na baadhi ya maoni ya wakazi ambao kwa wameweza kukongamana hapa mapema leo. Wameweza kuwa na naibu gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani ambaye amekuwa akiwapatia miche ya migomba kuweza kusaidia katika uzalishaji wa chakula. Wanasema pia huenda iwapo hali hiyo itaendelea, basi hata ukulima ambao serikali ya kaunti wanapangia kufanya huenda pia ukaathirika. Wacha nizungumze na mmoja wa wakazi kuhusiana na pendekezo la Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na kushukishwa kwa huo ushuru kwa hadi 6% kutoka 8% hadi kutoka 16%. Anza kwa majina, utueleze, je, maoni yako ni gani?
Kwa majina naitwa Richard Onsongo, ni mkaaji wa Kwale County Ukunda na ni mfanyabiashara. Kitu ya kwanza mimi nasema wabunge ni wanafiki kwa sababu walipitisha budget kwanza ambapo 16% ilikuwa ndani. Lakini kwa maoni yangu mimi naomba president arudishe 16% to zero, a zero rise hiyo, kwa ndio hizi services zingine asipunguze, ndio zingiane kwa ile budget ambayo hawa wanafiki walipitisha.
Sasa nyinyi mnataka mjengewe mabarabara, mjenge, mwekewe lami, mtengezewe hospitali. Iwapo ushuru huo hautaongezwa, hizo barabara zitajengwa na nini? Ama pesa itakuwa imetoka wapi?
Kuna services zingine tuwache barabara zitaendelea, lakini kuna services zingine ambazo sio muhimu zitasawajwa. Hata hii CDF ya wabunge itaweza tolewa a half, a half ingine weko kwa governor. CDF wabunge kazi yao ni oversight, sio kufanya hizo kazi wanafanya.
Haya, wacha nizungumze na mzee hapa, ni mzee wa kaya. Tueleze, njoo hapa. Haya, pendekezo, wewe maoni yako ni gani? Rais anasema ushuru wa bidhaa za mafuta ziwe hiyo 8%. Unaunga mkono ama unataka ishukishwe kabisa, msiwe angalau mpate afueni?
Kwanza kabisa napinga. Mimi kwa majina anaitwa Hamisi Juma Mwaviko, nikiwa mzee wa kaya. Asilimia hiyo ya 8% kusema kweli bado imekuwa ni mzigo kwa wananchi. Tungemwomba mtukufu Rais aweze kufikiria hali ya gharama za maisha zilivyopanda, hiyo 8% ishuke mpaka 0. Kwa hivyo hiyo
Kwamba sasa baada ya kwamba hiyo 16% ilikuwa imeongezwa, ambapo wizara ya fedha ilikuwa tayari ishasema kwamba 16% mafuta tayari akaweza kupanda, kuongezwa bei, ilikuwa imekuathiri vipi?
imeathiri kusema kweli, kwa sababu nauli imekuwa juu, bidhaa madukani zimekuwa juu. Tungeomba kiwango hicho ambacho kwamba ili kufidia hiyo 8% mishahara ya wabunge ikatwe, viongozi wote mishahara yao ipunguzwe kwa 50% ili iweze kufidia hiyo gharama nyingine ya maisha.
Haya, wacha niongee na mwingine hapa, naona amekaa. Pengine kijana, tueleze maoni yako ni gani?
Kwa majina naitwa Shabani Ali, mkazi wa Kwale County, sub county ya Msambweni, ward ya Ukunda. Mimi mapendekezo yangu napinga, nataka mapendekezo yangu ibaki kama 0% kwa sababu sisi wananchi huku mashinani ndio tunaumia. Sisi tunashangaa sana, kiwanda cha sukari kiko hapa kwetu Ramisi na sukari haionekani. Kwa hivyo vitu vingi sana vimepanda, na sisi tunasema president atuangalie sana na asikize vilio vya sisi wananchi wa kawaida.
Haya, wacha niongee na mama hapa, naona ameweka magogos.
Wanaambia niseme vipi?
Tueleze, kwa hivyo maoni yako ni gani? Je, Rais Uhuru Kenyatta amesema tupunguze ushuru hadi 8%. Wewe unaunga mkono ama maoni yako ni gani?
Mimi kuunga mkono, mimi nitaka iwe 0% kwa sababu sisi watu wa huku kwetu twaumia sana kuhusu vyakula vimpanda. Twanunua sukari kilo shilingi 280, wengine hatuna waume, hatuna kazi. Sasa tungependa Rais Uhuru Kenyatta hivyo vitu vishuke kabisa kama vile babake alikuwa akifanya. Kitu cha shilingi 20 cha kwa shilingi 2. Ndio mapendekezo yangu mimi.
Kwa kama sasa umeathirika vipi vile kwa tayari mafuta yamepanda kila kitu?
Nimeathirika kwa vile vitu vimepanda, pia mafuta ya taa shida kununua, pesa sina. Sukari yenyewe pia sieleweki kuipata, naweza kwa siku 3 sija kunywa chai. Sasa uongozi wa vipi? Mwambie rais apunguze vitu na atujali maslahi yetu kama watu wa Kenya.
Haya, asante. Wacha niongee na kijana mwisho wa haraka haraka, maoni yako ni gani?
Mimi maoni yangu hiyo 8% ni mapendekezo ya rais. Ina maana rais ajali maslahi ya Wakenya walio chini. Yeye rais akate wale ma assistant ministers wamewekeza na magari mengi za serikali, apunguze misafara mingi so that hiyo pesa save, tulipe deni. Tulipe deni mwanzo, achana na mambo infrastructure. Infrastructure baadaye kama uchumi wa Kenya umekuwa suitable. Otherwise yeye bado anakopa na huku anataka kutuumiza. Kama ameshindwa afadhali a step down, aseme Kenya imenishinda, madeni yamezidi. Ni aibu kutoka dunia ianze, kutoka marehemu baba yake, ushuru mbona unazidi wakati wake? Na yeye bado ni kijana na amezaa, na maisha ya Wakenya ni
Si nyinyi mnataka maendeleo, si hata Kwale tunaona lami zaekwa. Haya.
maendeleo. Si lazima tukope maendeleo, tunaweza leta wenyewe kama Wakenya. Kenyans first. Saizi maendeleo yenye anasema we can't afford kupanda hiyo SGR, hiyo treni hatuwezi panda tena, hizo tarmac road gari hazitembei kwa sababu mafuta iko juu.
Asante baba. Haya, umesikia ni Mashirima, umesikia maoni kutoka kwa wakazi kwamba hata ile 8% wao hawataki kwa sababu tayari washasikia ule uchungu, kwa sababu baadhi ya bidhaa tayari zimeweza bei zake zimeweza kuwa juu. Kwa hivyo wanasema kwamba 8% iwe kabisa zero, wenyewe wanaita sufuri, na kwamba iwapo serikali ama wabunge wa Jubilee basi kwamba watapitisha pendekezo la rais, labda kulingana na wakazi wa Kwale wanasema basi itakuwa wamewafanya wao wenyewe, lakini wao hawaungi swala zima la kuongezwa ushuru kwa 8%. Narudi kwako studio.